Tutam, tutam. Tutam, tutam. Bwekse, bwekse. Bwekse, bwekse. Governor tutam, tutam. Ruto tutam, tutam. Kindiki tutam, tutam. Bwekse, bwekse. Tulikasirika na tuna machungu wakati Rigathi Gachagua na United Opposition Brigade walipotembea hii Embu, walitukana watu leaders wetu. Tuko pamoja? Yes. Wakarudi wakaongea kinyume na kazi tunayofanyiwa na serikali. Tunaona kazi ya serikali. Kusema ukweli, hatujawahi enjoy vile tuna enjoy. Yes. Tuache tu enjoy kazi ya serikali. President of Embu County, we are gathered here today because we are very bitter. It has been painful for us for somebody to come all the way to Embu to do things which we cannot understand. And therefore, as you can see, we are here to pass a statement concerning what happened at Makutano Market. He made remarks accusing Governor Cecily Mutitu Mbarire two times and Waiguru of being traitors of Mount Kenya. Kina mama waheshimiwe tafadhali. Yes. At Kiritiri, he said, wewe engineer kichwa yako ni mzuri. Unwarranted statement, inciting the citizens against their leaders with name calling. He went ahead to insult Senator Mundigi and Honorable Mbaka of Mavuria Ward. Number 4, at Runyenjes, he said, wewe Karinda, na hiyo marinda yako tutakufukuza asubuhi na mapema. Simply shouting arrogance. He goes ahead to state that Embu Level 5 Hospital lack pharmaceuticals. Governor ni mama, si mama. Ni mama. Number 5, his remarks have time and again been vulgar, disrespectful, and abusive to our leaders. He has mastered the art of inciting the community against both the county and national government. He has misadvised our son, Gitonga Mukunji, to fight the government, walking out of the unity of Embu leaders, denying us the much needed development that we would have achieved in the unity of our leaders. Under this administration, we have seen great transformation in agriculture sector with subsidized fertilizer. Government two term, two term, two term, two term. Two term. The people of Embu County appreciate Kamburu Water Project in Mbeere South, water drilling machine for domestic and agricultural use. When Muguka, where I come from, first burning in the coastal regions recently, faced unfavorable market conditions, Rigathi and the entire brigade didn't come out to protect our crop. Were it not for this administration, we would have faced a serious crisis on this crop. Maendeleo ndio tunataka, si midomo. We elected leaders to serve for 5 years. As such, politics should not take a center stage when work should be ongoing. We want kazi. Cool down, Gachagua.
Bitterness is not a solution. Yes. Sell your agenda. Two time, two time. Bwekse, bwekse.
Naitwa Fatuma Njoki Asman. Mimi ni mkaaji wa Embu constituency ya Manyatta na ni mkaaji wa Kirimari ward. Mimi yangu ningeomba tu kumadvise Gachagua na kumuuliza maswali kidogo tu. Alikuwa hapa juzi na maneno mengi sana, but ningependa kumuuliza mahali alikuwa amesimama pale Jatomi katika Manyatta akihutubia wananchi, pako na soko inajengwa hapo, soko ya milioni 900. Hizo ni project za William Samoei Ruto. Awachane na Ruto kabisa. Sisi kama wakaaji wa Embu tunapenda Ruto na tunamthamini. Tunajua zile projects ambazo ametufanyia katika Embu, kwa hiyo asije kutuharibia. Alipoenda Runyenjes, mahali alikuwa anahutubia wananchi, kuna soko imejengwa na William Samoei Ruto ya milioni 200. Akatoka hapo, alianza kupita makutano mahali alikuwa anahutubia watu. Kuna soko imejengwa hapo na William Samoei Ruto, soko ya milioni 60. Kuna project ambayo inaitwa Bulk Water Project katika Mbeere South. Tungependa atuambie hiyo ni project ya nani? Kama sio William Samoei Ruto, hiyo project ni nani alileta? Yeye alikuwa kwa serikali miaka 2.5. Hakuna jambo lolote lake tuliona ametuletea katika hii Embu County. Hakuna project yote ametutengenezea. Kile ameleta ni vita na uchuki katika Embu County, kugonganisha watu wa Embu County na mjumbe wao. Na hiyo najua tutamaliza. Sisi tuko na uchungu kama watu wa Embu County. Katika Embu County constituencies 4, Runyenjes, Manyatta, Mbeere South na Mbeere North, kuna barabara 8 ambazo William Samoei Ruto ametengeneza na tumeona zinatengenezwa, zile zingine ziko karibu kuisha. Yeye alituletea nini wakati alikuwa deputy? Anatusi deputy wetu ambaye ni Abraham Kithure Kindiki, akimuita soprano. Tangu Abraham achukue huyo wadhifa, amekuwa akituengage sisi kama wakaaji wa Embu, amekuwa akitualika kwake kama viongozi wa mashinani, amealika vijana, amealika majenzi, amejiinvolve na watu katika ground. Yeye alifanya nini? Sisi tunataka kuhudumiwa na William Samoei Ruto na awachane na Ruto. Ruto ni sisi tulimchagua, hakumchagua na kitu. Na kama kweli alimchagua katika Embu, atuoneshe kura yake tuone kama ni ya Embu. Sisi ndio tulimchagua William Samoei Ruto. Kwa hiyo awachane na Ruto, awachane na Kithure Kindiki. Kithure Kindiki tunakuhitaji zaidi. Hata sasa tunataka uite wamama nao pia, ukae chini na wao, uongee na wao na utufundishe maendeleo yale tutaendelea nayo. Asanteni sana.
Unasema watu wa Mount Kenya wanapiganishwa namna gani, na wewe ndio unawapiganisha. Kitu ya pili, Gachagua, nataka kukuuliza wewe, unajifanya vile wewe unajua maneno. Hapa hakuna hata project moja tuliona ulitangaza Saturday. Kazi yako ni kuja kupiganisha watu hapa Embu na kule kwingine. Wewe Gachagua, tunakwambia hivi, hapa katika mlima tuko na our deputy president anaitwa Kithure Kindiki mwenye tumechaguliwa na tumeona hata anatuita kwake. Wewe ulikuwa kwa serikali miaka 2, ulituita hata siku moja utuelezee vile serikali inafanya kazi. Wewe Gachagua, tunaona ni kama kichwa yako imeruka, na sasa juu tumekuchukulia hatua, siku ingine ujaribu kuja hapa Embu Town utatukuta na tutakunyorosa asubuhi na mapema. Hapa Embu tunasema ni two term.
Jina naitwa, okay, kwa majina naitwa Kelvin Mushoki ama Vuke kutoka Embu County, Manyatta constituency, Ruguru Ngadori ward. Jambo yangu ni moja mbili tu. Last weekend tuliona Rigathi Gachagua hapa Embu akijaribu kuchochea na kutumia vijana wetu vibaya, akisema hakuna kazi gavana wetu anafanya. Ningependa kusema hivi, mimi kama mkaaji wa Manyatta constituency hapa Embu, the other day, the last weekend, our governor launch Governors Cup yenye inasaidia wanarika wetu, Na imekuwa successful na imekuja kuinua vijana wetu. Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa uongozi hiyo miaka amekuwa, hakuna usaidizi aliletea watu wa hapa Embu. Jambo ya pili, tuko na hii bodaboda summit tulisaidiwa na serikali the other day. It was launched hapa Embu kwetu, ikasaidia ikainua vijana wetu, tukafadiwa na serikali yetu ya national government led by William Samoei Ruto and Kithure Kindiki. Wakakuja wakatupea pesa, wakatufund, wakatufungulia account. Saa hii vijana wa Embu, sekta ya bodaboda, wanaweza enda wachukue loan, wanunue pikipiki na pia wakope pikipiki wale hawana kwa bei ya chini kabisa. So tunataka kusema hivi sisi, Rigathi Gachagua, sisi serikali imetusaidia na imetusort out. Sisi hatuna shida na serikali, na tunakuambia hivi pia hapa Manyatta kwetu, kwa sababu umekuwa ukichochea pia mbunge wetu Mukunji. Hiyo bodaboda summit mliona vyenye kulienda. Manyatta constituency ndio kulileta vurugu, ilivurugwa na Mheshimiwa Mukunji akiwa amepewa nguvu na Rigathi Gachagua. Kirimari ward walijitoa, walitolewa kwa hilo program na Mheshimiwa Mukunji. So tunataka kusema hivi, hiyo uchochezi unatuletea hapa Rigathi Gachagua, umepotoza kijana wetu Mukunji na ukampotoza barabara kabisa. Sisi tunasema utuheshimu. The other day umekuja hapa hivi ukachochea vijana wetu wakapigana, ukawatafutia miti wapige watu wetu. Sisi hatutakubali, na utuheshimu na uheshimu watu wa Embu, hasa sisi vijana, na sisi tunasema hatutakusupport kama unaleta vurugu hapa kwetu, na hatutakubali vitina, na sisi tunasema tuko sawa kwa serikali, na tunasema William Samoei Ruto two term, Kithure Kindiki two term, Honorable Cecily Mutitu Mbarire two term. Asante sana.
Nataka kuambia Gachagua kwa ile maneno aliongea hapa Saturday. Nataka kukukanya. Nikuulize wewe ulizaliwa na nani? Na nikuulize kwa boma yako uko na mwanamke? Nikuulize kwa hiyo siasa yako, kwa hiyo caravan unapanda uko na mwanamke? Kama hauna mwanamke uniambie. Ninataka kukukanya kwa sababu wakati ulienda makutano ulitukana Waiguru. Ukamwambia yeye ni useless woman. Ukakuja hapa kwa Runyenjes ukatukana Karinda ati yeye ni msaliti. Na kuuliza tukiwa kwa ballot box kuna mahali Karinda alikuwa ameandikwa jina msaliti. Na kuambia utupee heshima. Karinda huyu mwenye unasema Level 5 hakuna dawa, umeenda ukalala huko ukakosa dawa. Nimekuambia saa hii uende kwa gavana wako Kathiga, uulize hiyo hospitali iko karibu Rorengo kama kuna dawa. Mambo ya shughuli ya Embu uache. Development zetu ziko sawa. Wakati watu wa Muguka walikuwa wanaleta shida, wewe ulikuwa deputy president, ulikuwa wapi? Karinda ndiye alichukuana na watu State House kwa our president, akaenda kwa Mombasa kwa Abdi Nasir, wakasikizana na Muguka yetu iko sawa. Na kukanya tafadhali. 2027 utakuta wamama, hautakuta watu wengine. Na hawa mama ndio wamezaa Gen Z, hawa mama ndio wamezaa wazee. Utatukuta na utajua mama ndio uzito. Nimekuambia uheshimu Embu tafadhali.